Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa uaminifu wako na wema wako. Asubuhi ya leo tumefika kwako tena ili tukusikie wewe zaidi, tujifunze kutoka kwako, maana ghalani mwako chakula ni kingi sana, nawe unakiachilia kwa majira yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama watoto wako utawaona hao watu wataalamu wa IT, lakini pia nitaacha hata kwa mchungaji mwingine nishamtumia Joel. Haleluya. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Mithali sura ya Mithali 22. Mnasema mezali, si ndivyo eh? Mezali 22 na ule mstari wa 6. Naomba unisaidie kufungua chapchap. Mithali 22 na ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema, fundisha mtoto katika njia ambayo inampasa kwenda, na hata wakati atakapokuwa mzee hataiacha. Fundisha mtoto katika njia ambayo inampasa kwenda, na hata wakati atakapokuwa mzee hataiacha. Sasa naomba ugeukie huku ubaoni. Ubaoni unasema hivi, hiki Kiswahili kizuri. Ubaoni unasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ukirudi, nilimwambia huyu anionyeshe na Biblia ya Kiingereza. Tafsiri ya Kiingereza inasema hivi, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Hallelujah. Anasema kwenye Kiingereza, train up a child. Umeliona hili neno la kwanza linaloitwa train. Sijajua kwa Kifaransa tunaiteje. Hili neno linaloitwa train kwa Kiswahili maana yake ni mafunzo. Maana yake ni nini? Mafunzo. Maana yake linasema mfundishe nini? Mtoto. Mfundishe mtoto kwenye njia inayompasa. Halafu anasema ukishamfundisha kwenye njia inayompasa, anasema huyo mtoto hataiacha hiyo njia mpaka atakapokuwa nini? Mzee. Sasa haya ni masomo ambayo nimekuwa nikiyafundisha maeneo kadha wa kadha. Lina kichwa kinachosema umuhimu wa mzazi au mlezi kufundisha watoto. Umuhimu wa mzazi au mlezi. Kwa nini nimesema au mlezi? Naweza nikafundisha somo hapa, mwingine akasema mtumishi amefundisha, lakini mimi Mungu hajanibariki kuwa na uzao, bado sijapata mtoto, kwa hiyo hili somo halinihusu. Hapana. Mwingine anaweza akasema mimi bado sina watoto, ama nilikuwa na watoto lakini ikatokea bahati mbaya, akasema hili somo halinihusu. Hapana, nimekuandalia kwamba umuhimu wa wazazi Walezi. Mlezi ni mtu yoyote. Mlezi ni mtu yeyote anayetoa mafunzo kwa mtoto ambaye hajamzaa. Tunasema huyu ni mlezi. Kwa mfano, umeachiwa watoto na ndugu yako, umeachiwa watoto na ndugu yako, halafu kinachotokea wale watoto sio watoto wako wa kuwazaa. Kwa hiyo wale watoto wewe ambaye unawaangalia, wewe unaitwa nini? Mlezi kwa Kiswahili. Wewe ni mwalimu wa shule, umepewa wanafunzi. Kila siku wanafunzi wanakaa na wewe masaa 10, masaa 9, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unao, wewe ni nini? Ni mlezi, umepewa kuwalea. Sasa maandiko yanasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo. Kabla hujaendelea, uangalie huu mstari unasema kwamba kwa Kiswahili cha huku inasema fundisha mtoto katika njia inampasa kwenda. Maana yake, nisikilize kwa makini sana. Tumekuwa na wazazi wengi ambao wanafundisha watoto katika njia inayompasa yeye mwenyewe mzazi. Kuna mtu hajanielewa? Tumekuwa na wazazi ama walezi, anamfundisha mtoto katika njia ambayo yeye mwenyewe mzazi anaitaka. Kwa mfano, unakuta mzazi yeye alikuwa anapenda kuwa daktari, alikuwa anapenda kuwa daktari mzazi, lakini hakusoma kuwa daktari. Akishapata mtoto, mawazo yake yote ni kwamba uwe. Unapozungumzia mafunzo, hakuna sehemu ambapo kuna mafunzo ambayo hayana mwalimu wa kuyafunza, si ndio? Hakuna shule ambayo haina walimu wa kufundisha, si ndio? Kwa Kiingereza tunasema where there is a training there is a trainer. Popote ambapo kuna mafunzo, maana yake kuna mkufunzi wa hayo nini? Mafunzo. Amen. Kwa hiyo kwa tafsiri hii Biblia inatuonyesha kwamba mzazi au mlezi, Mungu amekupa nafasi ya ukufunzi. Haleluya, haleluya. Mzazi au mlezi, Mungu amekupa nafasi ya kuwa nini? Mkufunzi. Wewe ni chuo, yani wewe nyumbani pale ndo chuo cha kwanza cha mtoto. Kabla hajaenda huko kupata degree, kuna degree anatakiwa aanze kuipata wapi? Nyumbani. Ulimwengu ambao tusipohimizana haya, mnaliona hili kanisa hili na mna mpango, huenda mna mpango mjenge ambalo ni kubwa kuliko hili. Nilikuwa nafundisha somo hili pale KKKT Tandika, Dar es Salaam, nikawa mnataka kujenga kanisa kubwa la ghorofa. Nikawaambia mmefikiria miaka 30 baadaye. 30 sijui ndo tunaiteje? Yaani hapo sasa ndo ninawachanganya. Mnasema 30, si ndio? Miaka 30 baadaye mmefikiria ni akina nani wataabudu kwenye hilo kanisa? Nikawa nawauliza maswali ya kawaida kwamba kweli adhima yenu ya kujenga kanisa ni nzuri. Je, miaka 3 baadaye akina nani wataabudu kwenye hilo kanisa? Mmewekeza vya kutosha kwamba kuna kizazi ambacho baada ya miaka 30 kitaweza kuiendeleza CBCA kama ninyi mnavyoiendeleza. Nikawa ninatafakari Katika dunia tuliyo nayo, yamkini hujapata nafasi ya kutembea sana, lakini hata mitandao ya kijamii unaona kimbilio la maadili kwenye ulimwengu wa leo, dunia nzima, kimbilio la maadili angalau sio kwa 100% kwenye dunia hii imekuwa ni Afrika. Tembea ulimwenguni kote, kimbilio la maadili yaliyo mema, kumpata mtu mwenye maadili, mwenye hofu ya Mungu, angalau kimbilio limekuwa wapi? Afrika. Dunia imefanyeje? Imeharibika. Na kwa nini kimbilio limekuwa ni Afrika? Hebu nikuulize, kule sisi kwetu tukitaka kutafuta mfanyakazi wa ndani, sina huku na ninyi mnatafutaga wafanyakazi wa ndani, eh? Wale house girl. Ukitaka kutafuta mfanyakazi wa ndani kule kwetu waga tunaenda vijijini. Tunaenda wapi? Kwa nini tunaenda vijijini? Kwa nini tusiwatafute wafanyakazi mjini? Malezi kijijini, watu wengi hawana kipato kikubwa na hawana uwanda mpana wa kutafuta kipato. Walichowekeza ni kukaa na watoto wao. Wanabeba shamba, wanaenda nao kulima. Anapolima baba anaanza kumhadisia. Mimi nakumbuka kule kijijini kwetu tulipokuwa tunaenda kulima, mkiwa mnalima, baba anaanza kutuhadisia, anasema mimi nilipokuwa mtoto kama ninyi, wazazi wangu walikuwa wanafanya hivi, huku mnafanyeje? Mnalima. Lakini nisikilize kwa makini sana. Ulimwengu tulio nao umekuwa ulimwengu wa kujihangaisha sana. Shetani ameingia kwenye mifumo ya kazini. Kule kazini kwako wanakuwekea kwamba ukifanya kazi, kwa mfano kule Tanzania wanakuambia ukifanya kazi na muda wa ziada unapewa kiasi cha pesa cha kuongeza. Wazazi wengi, wengine yamkini mko hapa, wamewekeza katika matunzo lakini sio katika malezi. Kuna tofauti kati ya kutunza na kulea. Kutunza ni kumvalisha nguo nzuri za mkutano wa Pasaka. Kutunza ni pamoja na kumpa chakula kizuri mtoto, unampa sehemu nzuri ya kulala. Lakini kulea ni kumpa mafundisho. Kipindi cha miaka ya nyuma kule Tanzania, enzi za uhai wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza, alisema kwamba tunataka vijana wenye siha njema, bongo kali na mawazo mema. Alikuwa anasisitiza sana katika malezi. Lakini leo hii tumeweka nguvu kuitafuta pesa. Tunafikiri pesa itaingia kwenye eneo la kulea. Pesa itatunza, lakini haiwezi kulea. Mtoto akiharibikiwa, pesa haiwezi kurudisha mtoto wako kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tumewekeza kwenye hilo eneo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ni kwa nini, tuna sababu zipi kwa nini tuwafundishe watoto? Jambo la kwanza, nifungulie Kumbukumbu la Torati sura ya 9, sura ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Nataka uanze kuona kwa nini Biblia inatuhimiza kwa habari ya kulea watoto. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Naomba tusome wote huku mbele, utaona kuna kitu Mungu ametupa. Au unaweza ukatazama, maana hiki Kiswahili kinaweza kikakupiga chenga. Iko hivi kwenye Kumbukumbu la Torati Sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Mstari wa 9 inasema hivi: lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii. Umeliona lile neno kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Haya, tusome kinachobakia. Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto. Mstari wa 10 inasema hivi: siku ile uliyosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawafanya wasikilize maneno yangu. Wakisikiliza maneno yake, ili wajifunze kunicha mimi. Umeliona neno kunicha mimi? Wajifunze kunicha mimi, wajifunze kuniabudu. Musa anapewa maelekezo, nikusanyie watu wangu ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi wapi? Wafanyeje? Twende tu kwa sauti. Wakapate na kuwafundisha watoto, wakapate na kuwafundisha watoto. Sio tu kuwafundisha. Kule kwenye mstari wa 9 amesema kuwafundisha kwa nini? Kwa bidii. Sasa isikize kwa makini. Anasema kwamba nikusanyieni watu hawa nami nitawafanya wasikilize maneno yangu. Maana yake anazungumza kwamba wakusanye ili niwafundishe neno langu. Hawa watu wajifunze namna ya kuniabudu, lakini sio tu kujifunza namna ya kuniabudu, wajue kutofautisha kati ya Mungu aliye hai na miungu mingine. Sasa sababu ya kwanza ya kuwafundisha watoto tunaipata hapa. Tunawafundisha watoto ili tuweze kuirithisha imani yetu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi. Nikipiga sensa hapa nikachukua takwimu, ni wangapi ambao hawakuzaliwa Wakristo hapa, unaweza ukapata asilimia 0.001. Wote tulioko hapa, asilimia kubwa tulizaliwa kwenye familia za wazazi ambao walikuwa ni Wakristo. Maana yake imani inarithishwa kutoka kizazi kwenda kizazi kingine. Nisikilize, ukienda kwenye nchi za Kiislamu, wana kitu kinaitwa madrasat. Mnafahamu kuna kitu kinaitwa madrasa. Madrasa ni shule ya Qur'an, ni shule ya msahafu wa Kiislamu ambayo wanawafundisha watoto wadogo. Na ukienda kwenye shule hizi ama madarasa haya, watoto wanapigwa sana. Wanapigwa. Kwa nini wanapigwa sana? Lengo ni kuwahimiza wajifunze imani yao ili wapate kuirithisha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi. Je, tuna bidii kiasi gani ya kuwa na madarasa ya watoto kuwafundisha habari ya neno la Mungu, habari ya imani yao? Tuna bidii kiasi gani? Kuna madhehebu mengine ama makanisa mengine ukienda utakuta wana kitu kinaitwa Sunday school. Tuna bidii kiasi gani kuwekeza kwenye darasa ama shule ya watoto? Ninaendaga kuna baadhi ya makanisa wanasema wana shule ya nini? Ya watoto. Wamejenga jengo kwa ajili ya nini? Ya watoto. Bidii hiyo inatusaidia sisi kuwa na sababu ya kuirithisha imani yetu, kama maandiko yanasema, wakapate na kuwafundisha watoto Wao. Nirudishie mstari wa 9, nakupenda sana huu mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema bali wajulishe, bali wafanyeje? Wajulishe. Anasemaje? Anasema wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Yaani maana yake kama utabarikiwa kuwa na vijukuu na bado uko hai, maana yake vyote unatakiwa uvifundishe. Hili lilikuwa ni neno la Mungu la msisitizo na mkazo kwa wana wa Israeli kwamba kuna mahali mnaenda, mkifika kule mnaweza mkanisahau, ama msipowafundisha watoto, kuna kizazi kitakuja ambacho hakimjui Mungu aliye hai. Sasa ili kizazi hiki na chenyewe kimjue, sharti ni moja tu, mnatakiwa kuwafundisha. Haleluya. Jambo la pili, kwa nini tuwafundishe watoto? Sababu ya pili, kujenga taifa bora lenye hofu ya Mungu. Kujenga taifa bora lenye hofu ya nini? Ya Mungu. Nisikilize, viongozi tunaowaona ni zao la familia. Haleluya, haleluya. Viongozi wote tunaowaona ni zao la nini? La familia. Nataka tu niwaambie kitu kimoja. Afrika sisi wenyewe familia ndo tunazalisha viongozi wezi, wala rushwa. Familia. Kwa mfano, napiga mfano wa kawaida. Mfano, huyu kijana mnamfahamu, ni kijana wenu hapa kanisani. Amen. Amen. Sasa kesho na kesho kutwa huyu kijana mnasikia kwamba huyu kijana ameingia kwenye siasa, amefanya siasa, amekuwa mbunge, Mungu amembariki, amekuwa waziri. Familia yake, familia ya huyu kijana, kwa sababu ya labda ya maisha magumu, wote wanamtazama huyu kijana. Jimbo analoliongoza linamtazama huyu kijana. Vijana aliyosoma nao wanamtazama huyu. Kanisa likiwa na mchango linamtazama huyu. Sasa huyu kijana mshahara wake sio mkubwa, waumini wananchi wanamlilia, wana shida mbalimbali, anazigawa. Linakuja kampuni kutoka Amerika linataka kuwekeza. Sasa mkataba wake ni mgumu, ili uingie lazima na wewe sasa upate chochote kitu. Kijana huyu akitazama kanisa linasema tuna ujenzi, tunakaribisha uwe mgeni rasmi. Akitazama familia, tena familia wanasema amepata, ametusahau. Vijana wa mtaani watasema ah, yule alikuwa mshikaji tu, msela. Tena kule Tanzania wanasema mchizi katusahau, ametuacha. Sasa huyu kijana kuna vitu vingine anapata pressure mbele, nyuma, kulia, kushoto. Huyu anamsukuma, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Uadilifu unamtoka. Anasema sasa nitafanyeje sasa? Kwa sababu kwenye bara letu la Afrika kiongozi mwadilifu anayefanya kazi vizuri akastaafu kwa kuridhika na mshahara wake, jamii inamuona mpumbavu sana. Wanasema huyu aliwahi kuwa mbunge, lakini maisha yake bado yako vile, halafu kumbe ndo alikuwa mwadilifu. Kwa hiyo jamii inachangia kwa kiwango kikubwa kutengeneza mafisadi. Familia zinachangia kwa kiwango kikubwa kutengeneza viongozi wasiokuwa waadilifu. Kwa nini? Wanampa presha. Huyu mdogo wake alikataaga kusoma, yuko mtaani tu, ameona kaka amepata kanafasi, anataka na yeye ndo achomokee hapo hapo. Shida inakuja kwa nini? Huyu mtu hakujengewa misingi ya kibibilia, Habari ya uadilifu, Biblia inasema nini? Habari ya uongozi wenye udhalimu, maandiko yanasema nini? Biblia imesema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Ambacho hakiachi ni mafundisho ambayo utampa kama msingi. Maandiko yanasema msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi umefanyeje? Umeharibika. Kwa hiyo ili tutengeneze taifa imara lenye hofu ya Mungu, tunahitaji kuwafundisha watoto wazoeze kujifunza watoto wao. Jambo la tatu, sababu ya tatu, kwa nini tuwafundishe watoto? Nifungulie wa Tito 2, Tito sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5. Tito sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5. Sababu ya tatu, tunapaswa kuwafundisha watoto ili kutengeneza familia imara na bora. Familia imara na nini? Na bora. Ili kujenga familia iliyo imara na kujenga familia bora, tunapaswa kuwafundisha nini? Watoto. Sasa nisikilize. Nilikuwa nasoma kwenye mtandao, Tanzania kila baada ya miezi mitatu ndoa ambazo zinakuwa divorced, yani watu wanaoomba taraka, wanaotarakiana, yani watu wanaoachana, zile ambazo ni ambazo wanaenda kuomba taraka mahakamani, kila baada ya miezi mitatu takwimu inaonyesha ndoa ambazo mahakama inatoa taraka ni ndoa 444. Kila baada ya miezi mingapi? Mitatu. 444. Sasa nikaona shangaa, ukisoma kwenye habari ya ndoa kibibilia, taasisi ya kwanza Mungu kuianzisha duniani ilikuwa ni ndoa. This is the first institution which was made by God. Ni institution ya kwanza Mungu kuitengeneza ni ndoa. Taasisi pekee ambayo Mungu aliitengeneza ni hii. Nikawa najiuliza shida imekuwa ni nini? Kwa nini watu wanaachana? Siku moja nikaona muuliza babangu kule kijijini kwetu, anasema yani sisi masuala ya watu kuachana zamani yalikuwaga hayapo. Walikuwaga watu wakioana wamefanyeje? Wameoana mpaka watatembea na mkongojo na fimbo, wako wawili, mwingine hawezi, mwingine anamsaidia. Lakini leo hii ukienda kwenye mataifa ya magharibi, mataifa ya huko nje, wanaoana kwa mikataba. Tena shetani alivyo mjanja ametuletea kuna kitu kinaitwa women empowerment, yani maana yake haki za nini? Za wanawake. Kuna kitu kingine kaingiza kinaitwa feminist, yani wale wapigania haki za nini? Za wanawake. Na ukiwakuta wapigania haki za wanawake wanaongeaga tu mambo ya ndoa. Hata kama Kongo ina machafuko, hauwezi kuwakuta hata siku moja wanaongelea shida yao ni nini. Na unaweza ukakuta hao wanaosema wapigania haki za wanawake hawajaolewa, wameachika, halafu wanapigania haki ya mwanamke. Ukitaka kujua namna ndoa zinavyosumbua, fika kijiweni, unakuta watu wamekaa, useme tu yaani ndoa za siku hizi, halafu waachie, huyu atasema hili, huyu atasema hili. Kwa kule sisi Tanzania ukikutana na vijana, wewe hauna haja ya kuongea mengi, wewe sema tu yaani ndoa za siku.
Shetani amewini kwa kiwango kikubwa, kwa sababu anajua fahari ambayo Mungu ameiweka kwenye ndoa. Amewini kwa kiwango kikubwa. Na sisi miongoni mwa kitu ambacho tumekuwa hatuelewi, tumeona kana kwamba tu ndoa ni jambo la kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Tumeona hata watumishi wa Mungu, nimeona kule Tanzania wanajulikana kabisa, alikuwa kaoa ameacha tu bila sababu. Mwingine anakuambia kwamba ni kwa sababu ya utumishi. Kwa nini Mungu yupi ambaye alikuita ambaye akasema uachane na mumeo au mkeo? Ni fasheni ya dunia. Biblia inasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya akili zenu, ili msiifuatishe namna ya dunia. Sasa naomba tusome hapa kwenye habari ya ndoa, anasema hivi kwenye Tito 2:3, vivyo hivyo na wazee wa kike. Wamama mpo eh? Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Unaona sifa ya kwanza, wawe na mwenendo, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi. Unakuta mtu analewa mpaka basi, bali wanaofundisha yaliyo. Twende mstari wa 4, ili wawatie wanawake vijana akili, ili wawatie wanawake vijana akili. Sasa akili ya kufanya nini? Wawapende waume zao. Akili ya pili, na kuwapenda watoto. Hivi unaona maandiko yanavyoandika kwamba hawa wanawake, yani wamama nyinyi, Biblia inasema muwe na mwenendo wa utakatifu. Huo lengo la kuwa na mwenendo huo sio kwa ajili yenu tu, kwa ajili pia ya mabinti. Halafu sasa muwafundishe hawa mabinti habari ya ndoa, namna ya kuwapenda waume na kuwapenda watoto. Si ndio maandiko yanasema? Nenda mstari wa 5, na kuwa wenye kiasi, kuwa wasafi, kufanya kazi nyumbani mwao. Wewe mama unafikiri kwamba kumfundisha mtoto wako kupika ni umaskini? Kwamba ukishakuwa tajiri haupaswi kumfundisha mtoto kupika, haupaswi kumfundisha mtoto kufua. Yaani unasema hizo kazi ni za house girl. House girl akitoka kwako, wanaume wengi ambao wametulia watampata house girl, hawampati mwanao. Inasema ufundishe kufanya kazi nyumbani mwako. Leo hii unakutana na binti anasema, mtumishi, nataka uniombee. Yaani mimi ninaabudu sana, nasali sana, lakini sijajua shida ni nini. Sijajua shida ni nini. Kutakaweka kucha ziko hivi, kaweka kope mpaka zinaning'inia kope hapa, kaweka vitu vingine, kapodoa vizuri hivi. Sasa ni mwanaume gani ambaye anataka kuuziwa mbuzi kwenye gunia? Anataka kuuziwa kemikali? Ni mwanaume gani huyu? Unamwambia wewe hauna hata pepo. Pepo ni wewe mwenyewe. Kwa nini? Ni kwa sababu punguza haya makorokoro. Ukishapunguza makorokoro, endelea kumwabudu Mungu vizuri. Sasa unajua kuna muda mwanamume anajiuliza, ni kweli sasa hivi tunafua kwa mashine? Ni kweli, lakini sio kila mwanaume ana uwezo wa kununua mashine. Muda mwanaume ambaye anakuja kukuchumbia akuoe, Muda huo hana uwezo wa kununua mashine. Sasa utakuwa unafueje na vidole viko hivi? Kwa sababu kubarikiwa kwenye familia hilo ni jambo jingine. Mnaweza mkaanza sifuri, lakini Mungu akawabariki mbele ya safari, ndipo mkapata mashine za kufulia, mkapata na vitu vingine. Sasa kipindi ambacho hamjabarikiwa sasa hapa, ambacho bado Mungu hajawafungulia milango, mtaishije kama hakuna hata kazi unayoijua? Mtaishije sasa? Kwa hiyo maandiko yanasema kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisifanyeje? Wamama, hii ni kitchen party ya kibibilia, lakini sasa hivi nyinyi kitchen party mnabeba ndoo, mnabeba sijui vijiko, sijui mnabeba nini. Mkienda pale hamwafundishi hawa mabinti. Kwenye kitchen party sasa hivi ndo mnakolewa. Kitchen party ya kibibilia ni hii. Huenda dunia ilichukua kitchen party huku, ila yenyewe ikabadilisha mfumo. Kwa sababu Biblia imesema, enyi hebu rudisha mstari wa 3. Inasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wanaofundisha yaliyo mema. Mstari wa 4 inasema ili wawatie wanawake vijana akili. Sasa sikiliza hapa, mwanamke kijana anayezungumzwa ni binti ambaye hajaingia kwenye ndoa. Sasa tupeleke sehemu nyingine, tuunganishe hivi vitu. Tupeleke Waefeso 5 kuanzia 22. Waefeso 5:22 na 23. Maandiko yanasemaje? Haujafika. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 inasemaje? Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Twende mstari unaofuata. Kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Twende mstari unaofuata. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Hivi nyinyi mnasomaga Biblia? Inasema katika kila. Twende mstari unaofuata. Enyi waume, sasa wanaume hao. Enyi waume, wapendeni wake kama Kristo naye alivyolipenda akajitoa kwa ajili. Sasa sikiliza hapa Biblia, ukirudi kule mwanzoni, ambako tulisoma, tulikoona habari za wanawake wazee wawafundishe wanawake vijana ili wawatie nini? Akili. Lakini Biblia hiyo hiyo imesema kitu kingine. Imesema kwamba enyi waume, ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Kwa hiyo kumbe ndoa ni ya watu wawili wenye akili. Sio akili za kwamba usome darasani, akili za ndoa. Ndio maana kule si Biblia, sio mimi, kwenye Tito kazungumza wanawake vijana wapewe nini? Akili. Lakini huku Biblia pia imesema wanaume nao waishi na wanawake kwa nini? Kwa akili. Kwa hiyo mwanamke anakuja kuingia kwenye ndoa sharti awe na akili ya kumpenda mume, kuwapenda watoto na kufanya kazi nyumbani kwake. Lakini na wewe mwanaume, Biblia imesema kwamba uishi na mwanamke kwa nini? Kwa akili. Kwa hiyo kumbe ndani ya nyumba ndoa ni ya watu wawili wenye nini? Wenye akili. Haleluya. Haleluya. Wenye akili, ili watakapowafundisha watoto waweze kuwafundisha watoto habari ya kutengeneza familia imara na bora. Changamoto za kifamilia kwa watoto muda mwingine zimetokana na malezi. Ndio maana unaona, yani unajua watu sasa hivi Wako hapa wamebatizwa vizuri, yaani wanaona kuachana ni jambo la kawaida, wanaona ni jambo la nini? La kawaida, wanachukulia kawaida kawaida, na imekuwa ni changamoto. Ni mbinu ambayo shetani anaitumia kabisa. Shetani akimkosa mtumishi kwenye maeneo ya fedha, ya kupenda fedha na vitu vingine, anapitia mwanamke. Akimkosa hapo anapitia kiburi. Lakini mlango hususan kwa watumishi wa kiume, mlango ambao shetani anatumia kuwaangusha ni mlango wa mwanamke. Ni eneo la mlango, anajua ni mlango rahisi kwa sababu ana reference kwenye Biblia. Hata shetani analijua neno. Si alimwambia Yesu kwamba imeandikwa kwamba ukijitupa chini atakuagizia malaika? Si shetani ndo alimwambia Yesu? Na yeye Yesu akajibu akasema imefanyeje? Imeandikwa. Maana yake na yeye anajua kwamba kwenye Biblia kuna akina Samsoni walitoka kwenye kusudi la Mungu, kuna watu hawa, kuna watu hawa. Kwa hiyo anajua kwamba mbinu pekee ya kumtoa mwanaume kwenye kusudi la Mungu ni lazima aanze kumtumia mwanamke. Chunguza familia ambazo mwanaume amepewa huduma, changamoto anazokutana nazo. Kuna muda mwingine anakutana na changamoto, yule mama sio mbaya, lakini shetani hamwindi yule mama, anawinda kile kilichobebwa na yule baba, kwamba akifanikiwa kwa mama amefanikiwa kwa yule baba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuko kwenye dunia ambayo tusipozingatia haya masuala, mimi nisikudanganye, miaka 30 kama tuna uhai, tusipozingatia tunaweza tukakuta hili kanisa hata ibada za asubuhi hata viti vitatu havifiki. Kwa nini? Ni mpango wa shetani. Nyinyi muone kwamba ni kawaida. Tena muda mwingine muda wa neno ukifika, tunawatoa nje watoto wanapiga kelele, lakini huenda hatujawaandalia mazingira ya wao kujifunza kwenye kelele yao, kwa sababu kila mtu amepewa kujifunza kwa namna ya kisaikolojia. Kwenye kila umri kuna namna yake ya kujifunza. Mtoto anatakiwa kujifunza kwa kuona na kucheza zaidi, atengenezewe mazingira. Na sasa hivi utandawazi, kuna Biblia zimekuja zimechorwa michoro. Mnunulie mtoto wako aanze kuona michoro. Saikolojia ndo ilivyo, mtoto hawezi kumfundisha neno kwa namna hii. Muonyeshe Biblia za mchoro, aanze kuona mchoro. Kulikuwa na wana wa Israeli, kulikuwa na Musa, oh, kuna Yesu. Anaona nini? Mchoro. Huyu mtoto anakuwa katika njia impasayo. Sasa njia impasayo ni ipi? Ni ile njia ambayo Mungu ameikusudia kulingana na kusudi aliloweka ndani ya huyo mtoto. Mimi miongoni mwa changamoto niliyokutana nayo kwenye familia ni ya kuhubiri badala ya kurudi hospitalini kufanya kazi. Mimi ndo nasikia huo wito ndani yangu, wao wanaona fahari wakinikuta nimevaa makoti yangu ya hospitalini, na muda mwingine wanasema yani tulikusomesha, umesoma ndani ya nchi, umesoma nje ya nchi. Wanataka kuona umetinga koti, halafu wewe unawaambia nina miezi mitatu yote hii ni ya semina, nimeshaalikwa. Kwa hiyo inarudi kwamba kumlea mtoto kuna muda mwingine Mungu amempangia kusudi lake na wewe una kusudi lako. Kinachotutofautisha mimi na wewe ni kusudi ambalo tumepewa kufanya duniani. Mimi nitalima kipande changu na wewe utalima kipande chako. Saa ya kwenda mbinguni Bwana atatuuliza, nilikuita uhubiri, ulifanya nini? Nitamwambia Baba, mavuno ni haya hapa.
Na wewe utaenda, nilikwambia utumike pale kanisani, usafishe tu hata kanisa, ubebe hata maiki, utamwambia Bwana, hesabu yangu hii hapa. Mwingine Mungu atakwambia nilikuweka kwenye ile ofisi uwasimamie watu kwa uadilifu. Utaenda utamwambia Bwana, hesabu yangu hii hapa. Kila mtu atatoa hesabu. Kila mtu amepewa talanta. Ile talanta uliyopewa usije ukaenda ukaificha. Maandiko yanasema kuna mtu alipewa talanta akaificha, wengine wakapewa mbili, wengine wakapewa nne. Yule wa mbili alipoenda akazalisha zikawa nne, na mwingine naye akazalisha. Yule mwingine akasema, Baba, uliponipa mimi nikaificha. Ni wewe ambaye hutaki kutumika, wewe ambaye hutaki kutumikia hicho kitu ambacho Mungu amekupa. Ukisharudi mbinguni atakuuliza, nilikupa talanta iko wapi? Utamwambia hii hapa. Atakuuliza, wewe si mtumwa mwema. Ukikutana na wenzako watasema, hii hapa. Atakwambia wewe ni mtumwa mwema, kwa sababu ulipewa talanta mbili, umezalisha zimekuwa ngapi? Nne. Kwa hiyo kama kuna kitu Bwana amekupa, kifanye leo, hauna kesho. Mimi ukiniambia mtumishi, twende tukahubiri tena baada ya hapa, nakwambia waandae tu watu. Kwa nini? Ni kitu ambacho Mungu amenipa na tayari ameshanipaka mafuta kwa ajili ya kazi hii. Kuna muda mwingine nikikwambia ratiba zangu zilivyokaa, unamaliza. Kwa mfano, wiki ya pili ya mwezi wa 5 nitaanza semina kanisa la Anglican UDOM, kanisa la Anglican Dodoma. Nikitoka Dodoma wiki la tatu nina semina Kilimanjaro. Wiki la nne ninarudi tena Dodoma, nina semina chuo kikuu cha Dodoma. Nikitoka hapo mwezi wa 6 nina semina sehemu nyingine nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaangalia kwamba Bwana umenipa hiki kitu, sina kitu kingine cha kuupa huu ulimwengu. Hii zawadi ulionipa sio kwa ajili ya mbinguni, ni zawadi kwa ajili ya duniani. Kwa natakiwa niishi hii zawadi, dunia ifaidike nayo. Ninapoondoka niondoke mtupu, niondoke sina kitu, ili kile ulichokiweka angalau hata robo au nusu yake niwe nimeikamilisha. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kwa tumeona kwa uchache tu sababu ambazo zinatuwezesha sisi tuweze kuwafundisha watoto. Nimekuambia sababu ya kwanza ni kurithisha imani yetu kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Lakini sababu ya pili nimekuambia habari ya kutengeneza taifa imara ambalo linamjua Mungu wa kweli. Lakini sababu ya tatu nikakwambia kwamba ni habari ya kutengeneza familia imara na familia bora. Haleluya, haleluya. Hebu funika macho yako tuniombe. Bwana Yesu, tunakushukuru sana. Asante kwa neema hii. Yamkini kuna wengine ambao wamewafundisha watoto wao sana, lakini watoto wao hawajafuata kile walichowafundisha. Biblia inasema wamekengeuka. Lakini Mungu, wewe haukutuambia kwamba tusiwafundishe kwa sababu watakengeuka, ila sisi kazi yetu ni kuwafundisha. Wakikengeuka tutakukumbusha Bwana, tutakwambia mtoto huyu ulinipa, nami nikatimiza wajibu wangu kama mzazi au mlezi wa kumfundisha, lakini amekengeuka. Mungu, tutakuja msalabani tuseme, Yesu ulikufa msalabani kwa ajili yetu. Sasa hawa watoto waliokengeuka hawataki kufuata njia yako. E Mungu, unajihangaisha nao, hangaika nao popote walipo, hangaika nao popote walipo, hangaika nao. Mungu, ndivyo tunakuja asubuhi ya leo. Yamkini kuna mmoja ambaye yuko mahali hapa, watoto wake imekuwa ni shida, watoto wake imekuwa ni mwiba mkali. E Mungu, katika jina la Yesu, sio kana kwamba hakuwafundisha. Aliwafundisha vizuri, lakini kilichotokea wale watoto wamekengeuka. E Mungu, watafute wale wote.
Waliokengeuka mahali walipo, Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo ninakuomba uende uwakumbushe kwa ajili ya yale ambayo wazazi wao waliwafundisha. Ee Mungu, katika jina la Yesu, wale wote waliokengeuka watafute, uwarudishe kama yule mwana mpotevu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu, ninaomba hiyo neema yako, ninaomba na huo msaada wako, msaada wa Roho Mtakatifu uende kwenye kila nyumba, kwenye kila nyumba, kwenye kila nyumba, ukawatafute watoto waliokengeuka, walioacha njia ambazo ni sahihi, wakafuata njia zingine za dunia. Wewe Mungu unajishughulisha nao, unajishughulisha nao, unajishughulisha nao katika jina la Yesu. Wapo ambao hawakupata mafundisho yaliyo sahihi kwa habari ya ndoa, kwa habari ya maisha yao, kwa habari ya kila kitu kilicho chema. E Mungu, wasaidie, wasaidie. Unapoachilia maarifa haya, unaachilia maarifa kwa ajili ya jamii zetu, kwa ajili ya taifa letu. E Baba, katika jina la Yesu ninakuomba e Bwana, pita kwenye kila eneo. Wapo watoto ambao wamekaa kwenye ulevi, wamekaa kwenye uzinzi, wamekaa kwenye uasherati, wamekaa kwenye ujambazi. E Mungu, uwatafute, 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 uwatafute. Asubuhi ya leo tunawaleta kwako na majina yao, na majina yao, uwatafute walioko mashariki, walioko kaskazini, walioko magharibi, walioko kusini, uwatafute, uwarejeshe tena, uwarejeshe tena katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, uende ukaanze kusema nao, ukaanze kusema nao. Wengine tu watakuja kanisani wanakimbia, watasema namtaka huyu Yesu. Ukaseme nao kwenye kila eneo, kwenye kila taifa, kwenye kila mkoa, kwenye kila jimbo, ukaseme nao katika jina la Yesu. Wapo ambao ndugu zao wamesema sasa imeshindikana. Oh, wewe ni Bwana ambao huwezi kumwacha mtu hata mmoja apotee, bali unataka kila mmoja afikirie habari ya toba, afikirie habari ya msalaba. E Mungu, katika jina la Yesu, upite kwenye hayo maeneo ukawasaidie, ukawaokoe. Watapita wahubiri, hata kama ni mtaani, watakupokea wewe, watasema hakika kweli Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. E Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Baba tusaidie. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za uovu. Tunaomba neema yako kwenye familia zetu, tunaomba neema yako kwenye ndoa zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Usimwache hata mmoja ambaye ameingia asubuhi ya leo. Nenda naye Bwana, nguvu zako na uweza wako uambatane na watoto wako hao waliotenga muda wao kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Baraka zako na nguvu zako ziambatane nao katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya. Haleluya. Unasema nini kanisa?